Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na kibali alichoachilia tena mimi kuwepo mahali hapa. Ni kwa neema yake na kibali chake tu. Amina, watu wa Mungu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa wewe ulioweza kufika madhabahuni mahali hapa. Huna budi kumshukuru Mungu kwa maana ni neema ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono wa madhabahu hii, Mtumishi Gidion pamoja na familia yake, kwa jinsi Mungu alivyoendelea kuwalinda na kuwatunza. Mungu aendelee kuwalinda. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni wote kwa ajili ya kwenda kujifunza neno la Mungu mchana wa leo, ambalo kichwa cha habari kinasema usikate tamaa, Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Zaidi sana nikiwa niwaambia kwamba mahali hapa Mlima Moria ni mahali sahihi. Jinsi ya kufika mahali hapa kwa wale ambao wanatokea Moshi mjini, unaweza ukapanda magari yanayoelekea Machame au hata Sanya, unaomba konda kushusha kituo cha mashine. Ukigeuka nyuma yako utaona kibao kilichoandikwa Mlima Moria, kuna njia ya kuelekea kanisani. Amina. Hata pia wanaotokea Arusha pia unamwomba konda kushusha kituo cha mashine, itakuwa mbele yako utaona njia inayoelekea kanisani na kibao pia. Ukielekea njia ya kanisani utafika kwa wakati. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukamwombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, ketia enzini pako, mfalme wa wafalme, nina kila sababu ya kuliinua jina lako na kulitukuza Mungu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, heshima, adhamu, tukuzo na shukurani, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ulinzi unaoendelea kuachilia juu yangu, asante kwa ulinzi unaoendelea kuachilia juu ya madhabahu hii, hata na wale ambao wamekwisha kufika madhabahuni mahali hapa. Mungu, ninakushukuru kwa maana ni wewe uliowaridhia kufika mahali hapa. Pokea sifa, heshima, adhamu, tukuzo na shukurani. Zaidi sana ninakualika Roho Mtakatifu, kamata fahamu zangu, akili zangu na mawazo yangu, nifundishe wewe peke yako jinsi ya kuwafundisha watu wako mahali hapa. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Shangilia Mungu, mtu wa Mungu. Somo letu linasema usikate tamaa, Mungu yupo. Kukata tamaa ni nini, watu wa Mungu? Kukata tamaa ni ile hali ambayo inakujia ndani, yamkini kuna kitu ambacho ulikuwa unakitamani, lakini baada ya kukikosa unakata tamaa, ukimaanisha ya kwamba sitakaa nikione tena au sitakaa nipate tena. Yamkini ni kazini ulikuwa unataka kwenda kuapply kazi mahali, lakini ukafika ukakutana na vikwazo ukakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia mojawapo ya kukata tamaa, lakini ziko njia nyingi ambazo mtu unaweza ukakata tamaa. Twende tukasome kwenye Biblia watu ambao walipita mahali ambapo ni pagumu wakakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Fungua nami Waamuzi 6 mstari wa 11 hadi wa 13. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni aliyekuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akatokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mistari hii, neno kuu linalotuongoza mahali hapa ni Gideon alikata tamaa. Baada ya kupita changamoto nyingi, wana wa Israeli walipita changamoto nyingi, na Mungu akaamua kumteua Gideon ili akawaokoa wana wa Israeli katika mapito waliokuwa wanapita. Lakini tunamwona mahali hapa Gideon alikata tamaa, akawa amejificha wakati anapepeta ngano ili asije akanyang'anywa na waliokuwa wanawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika alipomtokea akamwambia, wewe ni shujaa. Gideon alikataa akasema mimi sio shujaa. Kwa sababu gani? Kama ni Mungu anaona mimi ni shujaa, kwa nini napita mahali pagumu? Kwa nini hatupati chakula? Yaani hata wakati wa kulima Tunazuiwa mashamba yetu, mashamba yetu yamechukuliwa, ngano yenyewe hii ni kidogo tu unapata. Mbona Mungu, kama Mungu yuko nasi, kwa nini tunapita mahali pagumu? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini wako watu wengi nyakati zetu hizi wanaopita mahali pagumu, lakini kutokana na kupita kwao mahali pagumu wanakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuna changamoto nyingi ambazo yamkini unazipitia au mimi nazipitia, lakini badala ya kumtanguliza Mungu nakata tamaa, wakati Biblia inasema kabisa kukata tamaa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa kwa changamoto yote unayopitia, iwe ni ya kiafya, iwe ni elimu ya watoto, iwe ni kwenye ndoa, iwe hata ni uchumi wako umeyumba, au biashara yako imekufa kabisa, au ni kazini umefukuzwa kazi. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, kwa maana kukata tamaa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideon hapa mpaka alimlaumu Mungu akasema, yako wapi matendo yake makuu aliyokuwa na tuliokuwa tumeambiwa na baba zetu ya kwamba Mungu alituvusha bahari ya Shamu, Mungu alisababisha mawe ya barafu akaua watu wengi kuliko hata sisi tulivyokuwa tunapigana vita. Yako wapi yale matendo? Mbona sasa hivi nimejificha kwa ajili ya kuficha chakula changu nipate kula? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mtu wa Mungu, neno hili nikutafakarishe mchana wa leo. Ni wapi unakopita mahali pagumu ambapo panasababisha ukate tamaa? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Usikate tamaa. Chuchumilia, iko siku Mungu hata kama ni ugonjwa ulioko ndani yako, iko siku Mungu atakuonekania na utapona. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukasome tena Waamuzi 16 mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Samsoni akasema, na nife pamoja na watu ni samahani. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hawa wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale waliowaua wakati wa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Huu mstari ni maneno machache sana ambayo nataka niyachukue hapo. Ni yale yanayosema na nife pamoja na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Samsoni alikata tamaa. Tukisoma historia yake ni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu na Mungu alimtumia kwa viwango vya juu. Aliweza kuua hata watu wengi sana kupitia taya ya punda, akaua watu 1000. Lakini baada ya kuja kudanganywa na Delila akaingia kwenye mateso, akakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wewe haipaswi kukata tamaa. Samsoni hapa alikiri akasema na nife. Ni nini kinachosababisha mpaka unatamka nataka nife? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Je, ni ugonjwa ulioko ndani yako? Je, ni shida iliyokuwa kwenye familia yako? Je, ni elimu ya watoto imekuwa kila unalipa ada kwa wakati, unatamani watoto wawe namba moja, lakini kumbe kadri unavyopambana kuwasomesha ndivyo hivyo hivyo wanazidi kushuka kielimu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Usikate tamaa kama Samsoni alivyokata tamaa. Samsoni yeye alitamani kufa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wewe usije ukatamani hata siku moja kusema na kufa, kwa sababu ukifa na vitu vyote vimekufa. Hata wale watoto ambao ulikuwa unawang'ang'ania au biashara uliyokuwa unapambana nayo, ukifa na biashara itakufa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Cha msingi ni kumwomba Mungu akutie nguvu, usikate tamaa. Amina, watu wa Mungu. Muombe Mungu asimame na wewe kwenye elimu ya watoto wako. Muombe Mungu aisimamishe biashara yako iliyokufa tena. Muombe Mungu asimame na wewe kwenye nyakati zote ambazo unaziona ni ngumu kwenye maisha yako, ili utakapobarikiwa, hata kama ni maadui wameinuka kwa ajili ya kusababisha biashara yako ife au uchumi wako uyumbe au elimu ya watoto wako ishuke, utakapokuwa unamng'ang'ania Mungu na Mungu atakapokuinua tena, wale ambao walikuwa wana fikiri utakufa watashangaa, watasema mbona tulifikiri atakufa, mbona tulifikiri watoto wake watafukuzwa shule, mbona watoto wake wanaendelea kunawiri, mbona ndoa yake haivunjiki. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo kadri ambavyo hutakata tamaa, ndivyo hivyo Mungu atakavyozidi kukuinua na kukuinua, ili mambo yako ambayo uliokuwa unataka kuyakatia tamaa yafufuke tena. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kukata tamaa ni makosa makubwa sana. Amina, watu wa Mungu. Twende tukasome tena mtu ambaye hakukata tamaa na wala alivyokuwa anapitia mambo magumu hakumlaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo mtu ukipitia unaanza kumlaumu Mungu, unasema kwa nini mimi, kwa nini nimepitia hili, kwa nini mimi naumwa tu, mbona? Au yamkini umekuja madhabahuni siku ya kwanza ya pili ukamwona mtu mmoja amekuja tu mara ya kwanza na kufunguliwa na kupona, lakini wewe pengine una mwaka mzima mahali hapa teso ni lile lile, haujabahatika kupona. Kumbe kuna kusudi la Mungu. Au wewe umemlalamikia Mungu sana na ndio maana Mungu haja kujibu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Twende tukasome kitabu cha Ayubu, Ayubu 1 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasoma: katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tukisoma historia ya Ayubu, ni alipita mahali pagumu, familia yake, watoto wakafa, mifugo, mashamba, kila kitu kikawa kimeteketea kwa wakati mmoja. Hebu jiulize mtu wa Mungu, ingekuwa ni wewe umeletewa taarifa huko nyumbani, watoto wameenda shule, wamepata tatizo, shamba ulilokodisha labda mahali unalima kilimo cha maji, mafuriko yamekuja, mazao yote yameenda na maji. Pengine una biashara, waizi wamevunja, wameiba vitu vyote. Ungetamka nini kwenye kinywa chako, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ungetamka nini kwenye kinywa chako? Si ajabu ungeanza kutamka ya kwamba kwa nini Mungu ameniacha? Kwa nini Mungu ameruhusu haya? Kwa nini Mungu anasababisha mimi nipite mahali pagumu wakati namtumikia? Utamlaumu Mungu kwa mambo mengi sana, lakini kumbe kuna kikombe ambacho Mungu anakipima kwako kama alivyokuwa anakipima kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ayubu aliambiwa yote hayo, lakini hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo neno hili linatufundisha nini? Linatufundisha tunapopita katika changamoto ya aina yoyote, tusikate tamaa, tusimlalamikie Mungu, tusiseme kwa nini mimi, kwa nini mimi napita mahali pagumu, kwa nini mimi Mungu hanioni, biashara nimefanya miaka mingi, kwa nini sipati faida, mbona ndoa yangu inayumba, mbona watu wengine ndoa zao zina amani, kwa nini mimi? Unapopita kwenye changamoto, mtu wa Mungu, usiwe na kwa nini nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopita kwenye changamoto, cha kwanza vumilia. Amina, watu wa Mungu. Cha kwanza vumilia. Cha pili, tafuta hii changamoto kinachosababisha ni nini. Yamkini unaweza kukuta ni adui ameinuka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Akasababisha upite mahali pagumu, lakini kumbe kulalamika kwako kunasababisha Mungu hakutendei kwa wakati. Tunaona Ayubu hakumwazia Mungu mabaya na wala hakutenda dhambi, lakini mwisho wa Ayubu ulikuwa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ukienda kusoma Ayubu 42 utaona jinsi Mungu alimrejeshea mali zake zote, akamrejeshea watoto wazuri kuliko wale aliokuwa nao, akamrejeshea ng'ombe wengi, mifugo, mashamba, kila kitu. Hii yote ni kwa ajili ya Ayubu alivumilia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo neno linatufundisha kwamba tuvumilie. Unapopita mahali popote pale penye changamoto ya aina yoyote, vumilia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukivumilia na kumlilia Mungu, ukiwa unamwambia Mungu, naomba unionekanie, naomba unionekanie kwenye elimu ya watoto wangu, kwenye biashara yangu, Mungu lazima atakuonekania tu, hata nyamaza, watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, alafu kingine kikubwa, ukiona kwamba umepita kwenye changamoto, jitahidi kuingia kwenye toba. Yamkini kuna mahali ambapo umetenda dhambi au umemwasi Mungu au ni mashambulizi ya adui. Utakapoingia kwenye toba kumwomba Mungu, naomba unisamehe, Mungu atakusamehe, na atakapokusamehe urejesho wako utakuwa mpya. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo kukata kwako tamaa hakutakuwepo tena. Amina kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, nini linatufundisha? Kukata tamaa ni dhambi. Mungu yupo.
Tumlilie katika yote tunayoyapitia. Haijalishi unapita kwenye wakati gani mgumu, utakapokuwa unamlilia Mungu, Mungu sio kiziwi. Amina, watu wa Mungu, kwa sababu Mungu amesema kwake miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000. Je, watu wa Mungu, je, kama ile tatizo lako limeshafikisha miaka 2 3, na siku ambayo umekuja madhabahuni mahali hapa, mtumishi wa Mungu Roho Mtakatifu akamwonyesha tatizo lako na akakuombea, na saa ile ile ukawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inayoitwa miaka ni siku moja, lakini kumbe umezunguka miaka 1000. Miaka 1000 ni sana siku, labda miezi 3 unaumwa, mwaka unaumwa, biashara yako imekufa labda miaka 10 iliyopita, miaka 5, lakini ukaja mahali hapa Mungu akakuonekania, ukarejeshiwa kwa siku hii moja lile yale ambayo ulikuwa unayatamani, yale yaliyokuwa yamekufa ndani yako. Yamkini ni kipawa chako kilikuwa kimekufa, lakini unapofika madhabahuni mahali hapa ukaingia kwenye toba na rehema, na Mungu akakubali toba yako, anakurejeshea kwa upya, unaonekana tena mtu mwenye thamani mbele za watu. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo kukata tamaa ni dhambi. Usikate tamaa, chuchumilia na Mungu atakuonekania kwenye maisha yako. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, katika enzini pako, mfalme wa wafalme, ninakushukuru Mungu kwa maana wewe ni Ebeneza, hakuna aliye kama wewe. Neno lako limetuambia tusikate tamaa, na ni kweli Mungu, yamkini yako mambo ambayo yalikuwa yamesababisha tukakata tamaa, lakini kupitia neno hili Yehova, ninaomba ukatuinue tena, naomba ukatupe kibali kipya tena. Haijalishi tulikuwa tumeanguka kwenye elimu za watoto wetu, haijalishi ni afya ilikuwa imetetereka, haijalishi ni uchumi ulikuwa umeyumba, lakini Mungu, kupitia neno hili la kutokukata tamaa, naamini kabisa Mungu utaenda kuturejeshea tena, utarejesha tena elimu ya watoto wetu, utarejesha tena afya zetu, utarejesha tena uchumi wetu, utarejesha kile ambacho adui alikuwa ameiba, na tutaenda kukushukuru kwa maana ni Mungu mkuu uliyetenda. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kushukuru,